Mwanafunzi wa miaka 16 Kangema, kaunti ya Murang'a, anadaiwa kunyanyaswa kingono na manaibu wawili wa chifu na afisa mmoja wa polisi. Mshukiwa mmoja amekamatwa na amezuiwa na polisi huku wawili wakitoroka. Msichana mwathiriwa anasimulia yaliyojiri.
Jana alinipigia simu kitu saa 5, akaniambia alikuwa na kesi na akaniambia ataniambia akitoka huko ndio ati nijitayarishe. Kitu saa 8 akanipigia tena akaniambia alikuwa Tudhu na akaniambia hatakuja peke yake, watakuja na headman wa huku, so nisiogope. Venye walikuja wakaenda huko kwa msitu wakiwa watatu.
Kwa mujibu wa walioshuhudia tukio hili, manaibu chifu walimpeleka msichana wa shule msituni jana jioni na hawakusita kupiga kamsa ili jamii ijue kilichokuwa kinajiri mwituni.
Wakaenda kwa msitu, wawili wakaachwa wamekaa kwa nyasi, na huyo mwingine akaingia kwa msitu na msichana wa shule wa miaka 16.
Sasa tukajulishwa ati wamekaa huko muda wa dakika 45. Sasa wakati walitokea assistant chief, wakatokea wawili, huyo mwingine akaenda akapotea kwa fence.
Jana saa 11 ndio nilisikia nduru mahali nilikuwa nafanyia kazi. Kukuja nikasikia ni mtoto wa sister yangu ameshikwa na askari wa IP mwenye tunatarajia watuwekee ulinzi.
Mimi nilikuwa kwa shamba, mimi nikasikia watu wanapiga duru, mimi nikatoka kwa shamba nikakuja, nikaambiwa mtoto yako anashikwa na askari. Mimi nikakuja nikauliza ni nani, akaniambia ni wa Njerere na wa hapa. Sasa mimi vile mimi nataka serikali ichukue jukumu kali. Sasa sisi wazazi, mimi sina kitu, mimi nauza kila kitu nisomeshe mtoto.
Tayari asasi za usalama zimepokea habari za uchunguzi kubaini iwapo msichana huyo alinyanyaswa kimapenzi. Kamanda wa polisi Kangema John Ogola amesema atahakikisha kuwa sheria inachukua mkondo wake.
Kuna assistant chiefs wawili na askari moja, wote wa kutoka Wanjerere location, ya kwamba walionekana kwa hali ambayo ilikuwa inashangaza kama ni hali ya urafiki, naye wananchi wakawaandama na wakatafutwa pale, na assistant chief moja akashikwa na askari na assistant chief mwingine bado hawajapatikana.
Wasichana wa shule wamekuwa wakiangaziwa sana kufungamana na mimba za udogoni hasa wakati wa amri ya kukaa nyumbani kudhibiti COVID-19 nchini. Waziri wa Elimu George Magoha amesema atahakikisha waliohusika wamekabiliwa na makali ya sheria ya nchi.
There is nobody, to the last time I checked, there is nobody who is above the law. And this corruption is blocking access to the law. Let us have the facts, and we shall take it to the high heavens, even before the president himself, and justice shall be done.
Visa vya watoto kunajisiwa vimekithiri sana katika kipindi cha mlipuko wa virusi vya korona, yamkini kwa sababu shule zilifungwa na wanafunzi kubaki nyumbani. Mshukiwa atakayekutwa na kosa la unajisi anakodolewa macho na kifungo cha miaka 20 ama maisha gerezani. Laban Shaban, KUTV.